Habari kubwa kabisa tulizonazo kwa siku ya leo ni pamoja na Wasafi FM wazindua rasmi kipindi cha Sports Arena, Aristica Cioaba amrithi rasmi Ndayiragije Azam FC, Simba Sports Club yaweka rekodi yake ya chekelea, na Yanga Sports Club wafanya mazoezi ya mwisho kuikabili Mbaofc, wakati EPL Man U yaikomalia Liverpool, wakati Arsenal ikikabili Sheffield United leo usiku. Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Wasafi FM wamezindua kipindi chao rasmi cha Sports Arena ambacho kinatarajiwa kukonga nyoyo za wapenda michezo nchini Tanzania. Kipindi hicho kitakuwa kikiongozwa na watangazaji Tunu Hassan Shenkome, Maulidi Kitenge, Yusufu Mkule, Edo Kumwembe pamoja na Ahmed Abdalla. Hata hivyo, katika uzinduzi huo wameweza kufanya kufuru moja ambapo waliweza kutua na helikopta, na hapa Maulidi Kitenge anaelezea zaidi.
Bwana, ndani ya chopa tukiwa na watangazaji wenzetu wa Sports Arena, naweza kuwaona Mwanaidi Suleiman, Winga Teleza, Mkule Ahmed Abdalla, Edo Kumwembe yuko pale ndani ya chopa. Na haya ni matangazo ya moja kwa moja uzinduzi wa Sports Arena kupitia Wasafi FM 88.9. Na huyu ndio rubani wetu ndani ya chopa leo kufanya uzinduzi kuelekea uzinduzi wa kipindi cha Sports Arena. Na hawa ndio watangazaji wenyewe unaweza ukawaona. Haya ni mapinduzi makubwa tunakuja kuyaleta katika tasnia yetu ya habari. Yanawezekana tulikuwa tukishuhudia yakifanyika na mastaa wengi kule Ulaya na Amerika, lakini sasa tunayafanya hapa.
Wakati Wasafi FM akizindua kipindi hicho kinachotarajiwa kufanya makubwa zaidi ndani ya Tanzania katika upande wa michezo, basi huko Azam FC nako Aristica Cioaba amemrithi rasmi Ndayiragije katika klabu ya Azam FC. Azam FC wanasema kuwa tunayo furaha kubwa sana kuwafahamisha kuwa tumeingia mkataba wa mwaka mmoja na kocha wetu wa zamani Aristica Cioaba. Cioaba amechukua mikoba ya aliyekuwa kocha wetu Etienne Ndayiragije ambaye anatarajia kutangazwa kama kocha mkuu wa kudumu wa timu ya taifa Taifa Stars. Kocha huyo raia wa Romania aliyewahi kuinoa Azam FC misimu miwili iliyopita ataanza majukumu yake mara moja tutakapokamilisha taratibu za vibali vyake vya kufanyia kazi nchini. Aidha, kama ilivyokuwa awali, Cioaba mwenye leseni ya juu ya ukocha UEFA Pro License amerejea sambamba na kocha wa viungo Costel Bissan aliyekuwa naye awali kipindi anaifundisha Azam FC. Mara baada ya kuingia mkataba rasmi mapema leo Jumatatu, Cioaba ameishukuru bodi ya wakurugenzi na uongozi mzima wa Azam FC kwa kuendelea kuwa na imani naye. Alisema kuwa na ushukuru uongozi wa Azam FC kwa kuendelea kuwa na imani na mimi. Kikubwa mimi sio mgeni hapa, naijua timu. Wachezaji wananijua na pia wanafahamu falsafa yangu. Jambo kubwa ni kuendelea kuifanya timu kuwa juu pamoja na kushinda mataji. Etienne Ndayiragije anaenda timu ya taifa baada ya bodi ya wakurugenzi ya Azam FC kuridhia ombi la shirikisho la soka Tanzania TFF wanaomhitaji awe kocha mkuu wa kudumu baada ya kufanya vizuri akiwa na kikosi hicho akiwa kama kocha wa muda. Azam FC tunamtakia kila la heri Ndayiragije katika majukumu yake mapya akiwa Taifa Stars, ambapo tutakuwa naye sambamba pale tutakapohitaji kutoka kwetu msaada kwenye masuala yake ya kiufundi. Hiyo ni taarifa kutoka kwa Azam FC ambapo wameweza kumtambulisha rasmi Aristica Cioaba kuwa kocha mkuu wakati Ndayiragije akielekea huko kunako timu ya taifa Taifa Stars. Tukiachana habari hiyo, habari nyingine ni kuwa Simba Sports Club wameweka rekodi ambayo wao wenyewe wameweza kuichekelea rekodi hiyo walioweza kuiweka. Simba Sports Club kupitia ukurasa wao wa Instagram wanasema kuwa tumeshinda mechi zote za VPL tulizocheza msimu huu na Jumatano tunataka kuendeleza hilo. Wakiwataka wanasimba wajitokeze kwa wingi kuwashangilia mashujaa hao wa wekundu wa Msimbazi. Lakini rekodi kubwa ambayo wameweza kuiweka ni kuwa mechi zote ambazo wamecheza Jumatano wameweza kushinda, na rekodi nyingine ambayo kwa sasa wanaifurahia ni ile ya kufikisha wafuasi 100,000 kupitia ukurasa wao wa Twitter, ambapo wameweza kusema kuwa klabu ya kwanza nchini kufikisha wafuasi 100,000 kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter, wakisema asanteni sana. Basi hiyo ni rekodi ambayo Simba Sports Club wameweza kuiweka kwa kuviongoza vilabu vyote nchini Tanzania kwa kuweza kufikisha wafuasi 100,000 kupitia ukurasa wao wa Twitter.
Wakati huo huo, Dar es Salaam Young Africans wameweza kufanya mazoezi ya mwisho kabisa kuikabili Mbao FC katika uwanja wa CCM Kirumba ndani ya jiji la Mwanza, ambapo wakati huo huo Dar es Salaam Young Africans watatumia mchezo huo kama maandalizi ya kupambana na timu hii ya Pyramids kutoka nchini Misri katika michuano ile ya kombe la shirikisho katika uwanja wa CCM Kirumba, ambapo Dar es Salaam Young Africans wanataka kuhakikisha kuwa wanaibuka na ushindi katika uwanja huo wa CCM Kirumba ili kwenda kufanya kazi kuwa rahisi kabisa kule nchini Misri watakapoenda kufanya marudiano. Kwa upande wa EPL, Man U iliweza kuikomalia Liverpool na kuweza kutoka sare ya goli 1-1, ambapo ilikuwa ikiaminika kuwa huenda Manchester United ingeweza kufunga magoli mengi, lakini mchezo ukawa umebadilika, ambapo Manchester United walikuwa wa kwanza kupata goli hilo, lakini hata hivyo Manchester United wakashindwa kulinda bao lao na kusababisha Liverpool kusawazisha goli hilo na kusababisha mchezo huo kuisha 1-1. Ligi hiyo itaendelea leo ambapo Arsenal FC itakaribishwa na Sheffield United leo usiku. Sheffield United imeonekana kuwa ni timu kiasi fulani hivi ni ngumu. Je, Arsenal leo kuibuka na ushindi? Basi tusubiri muda utakapofika hapo saa 4 kamili usiku tuweze kushuhudia mtanange huo ambapo tutaweza kujua nani ataibuka na pointi tatu muhimu katika mchezo huo. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.
Bwana, ndani ya chopa tukiwa na watangazaji wenzetu wa Sports Arena, naweza kuwaona Mwanaidi Suleiman, Winga Teleza, Kukule Ahmed Abdalla, Edok Mwembe yuko pale ndani ya chopa. Na haya ni matangazo ya moja kwa moja uzinduzi wa Sports Arena kupitia Wasafi FM 88.9. Na huyu ndio mgeni wetu ndani ya chopa leo kufanya uzinduzi kuelekea uzinduzi wa kipindi cha Sports Arena. Hawa ndio watangazaji wenyewe, unaweza kuwaona. Haya ni mapinduzi makubwa tunakuja kuyaleta katika tasnia yetu ya habari. Yanawezekana tulikuwa tukishuhudia yakifanyika na mastaa wengi kule Ulaya na Amerika, lakini sasa tunayafanya hapa bwana, ndani ya chopa tukiwa na watangazaji wenzetu wa Sports Arena, naweza kuwaona Mwanaidi Suleiman, Winga Teleza, Kukule Ahmed Abdalla, Edok Mwembe yuko pale ndani ya chopa. Na haya ni matangazo ya moja kwa moja uzinduzi.